Basi mimi napenda nikukaribishe na jina langu ni Jepson Paul. Karibu, na huu ni mwaka 2022. Tuweze kutazama sensa mbalimbali za miaka tofauti. Kuna sensa ya mwaka 2012 kama unavyoona logo yake ipo hivyo, lakini kuna miaka mingine, kuna 87, 90, kuna 67, 88 ngapi hadi mwaka 1948. Basi mimi nitakujuza yote kama kawaida na idadi ya watu kama kawaida. Basi kwa takwimu mbalimbali sensa kama kawaida huwaga zinahesabiwa baada ya miaka kadhaa, lakini kila mwaka lazima idadi ya watu iweze kufahamika kutokana na mahesabu yanayopigwa kuendana na uchumi, idadi ya watu, vitu vinavyohitajika na mahitaji mbalimbali. Takwimu za mwisho zilikuwa za mwaka 2020 ambapo Tanzania ilikuwa na zaidi ya watu milioni 54, 54. Manake hao ni idadi kubwa sana. Ilikuwa na idadi ya watu milioni 59. Manake sensa ya mwaka 2022 lazima icheze kwenye watu milioni 60 na kitu, 60 na kitu. Hapo ndio miaka itakayocheza kwa mwaka 2022, kwa sababu kila wakati watu wanazaliwa japo watu wanafariki, lakini inaonekana mortality rate na mortality rate, yani idadi ya watu wanaokufa na idadi ya watu wanaozaliwa inaonekana ikikinzana kidogo kwamba watu wanaozaliwa ni wengi kuliko watu wanaokufa. Lakini kwa mwaka 2022 ni mwaka ambao idadi ya watu wanaozaliwa ni wachache kwa mwaka 2022 kutokana na mambo tofauti yaliyotokea, na imetokea hivyo na bado inashangaza. Sasa tuje kwa sensa za mwaka 1948 ambapo mwaka 1948 idadi ya watu waliokuwepo Tanzania kwa takwimu zilizochukuliwa ilikuwa ni watu milioni 7 1948. Tukaja 1957 watu milioni 9, 1967 watu milioni 12, na 1917, 1978 wakawa milioni 17, 1988 wakawa milioni 23, 2002 wakawa milioni 34, na 2022, 2012 wakawa milioni 44. Kwa hivyo unaweza kucheki ni idadi gani ya watu inaongezeka, lakini kwa miaka hii ya hivi karibuni, kutokana na maendeleo sasa na teknolojia, idadi ya watu imekuwa kubwa sana. Hivyo Tanzania 2022 wapo zaidi ya watu milioni 60 na kitu. Hivyo basi tusubirie matokeo ya sensa ya mwaka 2022 ambapo matokeo yatatolewa kama kawaida baada ya siku chache. Na sasa kwa mimi Jepson Paul nasema watu watakuwa milioni 71, kitu kama hicho.